Kwa majina naitwa Isdori Paul Mkindi, ni mkurugenzi wa usajili wa makampuni na majina ya biashara hapa BRELA. Nizungumze kidogo kuhusiana na mafanikio ya miaka 3 ya Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi kama idara ya usajili wa makampuni na majina ya biashara, kwa kweli kwa kipindi cha miaka 3 tumeona ongezeko kubwa la usajili wa biashara, na hii ni kampeni kubwa ambayo anaifanya Mama Samia kutafuta wawekezaji. Tumeweza kusajili makampuni yameongezeka, yale ya ndani na yale yanayotoka nje yanayosajili matawi hapa. Lakini kikubwa zaidi, wajasiriamali wameamka, wale ambao wanasajili majina ya biashara tunaita business names, ambao wanasajili kwa ajili ya kufanyia biashara zao kwa majina rasmi, na hiyo ndio hasa ile tunayoita urasimishaji wa biashara hapa Tanzania. Kwa hiyo kwa miaka 3 hii tumeona ongezeko kubwa na watu wamehamasika, lakini pia hiyo ikatutia moyo na ikatupa changamoto sasa kwamba tunatakiwa tuamke sasa kutoka maofisini tuende barabarani kwa ajili ya kuwajengea uwezo hao ambao wanasajili biashara zao. Tumeweza kuwafikia makampuni na wafanyabiashara wanaotumia majina ya biashara katika mikoa ya Mwanza, Mbeya, Arusha, Kilimanjaro, Dodoma, Morogoro na hivi na Dar es Salaam. Na hivi sasa tunaendelea na mikoa mingine ambayo sasa iko kwenye hii robo ya tatu ambayo tunaimalizia, tunaendelea, alafu robo ya nne pia tunatarajia tutaenda mikoa mingine mingi zaidi. Lakini tumefanya survey, tumegundua kwamba hii kampeni anayoifanya Mama Samia, tunasema anafungua milango. Sisi hasa hapa BRELA ndio tunaiona wazi wazi. Makampuni kutoka nje yanakuja kwa wingi sana kusajili. Kwa mfano, katika kipindi cha miaka 3 tumeshuhudia ongezeko la majina ya biashara yanayosajiliwa kutoka 17,000 kwa mwaka mpaka 21,000 kwa mwaka katika kipindi cha miaka 3. Kwa hiyo ni ongezeko kubwa. Lakini pia kwa makampuni yote ya ndani na nje tumeshuhudia yakitoka 9,000 kufika mpaka 14,000 sasa hivi kwa wastani kwa mwaka katika ongezeko hili la watu wanakuja. Haya ni makampuni yale ya kutoka nje na yanakuja ya hapa hapa Tanzania kwa sababu mbalimbali sasa wameongezeka. Kwa mfano katika uishaji, kwa taarifa za mwaka jana kuishia Disemba mwaka jana, tulikuwa kwa mwaka tunauisha kampuni 20,000 kwa mwaka. Tumejipanga upya kwa sababu hatuwezi kuendelea kufanya kazi kama tulivyozoea. Ndio maana tumechukua hatua ya kwanza kuboresha mifumo yetu ili iwe imara na ya uhakika kwa ajili ya kuweza kusupport au kuaccommodate watu wengi zaidi bila kuwa na zile changamoto za mtandao kukosa nguvu na watu wakiingia wengi. Kwa sasa hivi tuko kwenye maboresho makubwa ya mfumo huu wa ORS kwa ajili ya ku accommodate hao watu. Lakini pili, tumeanzisha dirisha ambalo sasa tunakwenda nje ya ofisi kwenda kusajili huko huko, lakini kuhamasisha huko huko watu wafanye ile compliance, lakini kutatua changamoto zao tunaita on-site inspection. Alafu tunatoa pia elimu kwa ajili ya wale ambao ndio wanaanza ili waweze kujua nini wanatakiwa kufanya ili baadaye wasikwame tena. Kwa kweli tumejiongeza kwa mtindo huo na tunatarajia baada ya muda mfupi tu tutaenda na kasi ya Mama Samia Suluhu Hassan ambaye kwa kweli kwa upande wa biashara mimi naweza kusema ameupiga mwingi. Sisi tunaona wazi wazi hapa kwenye ofisi yetu ya msajili.
BRELA,